Kwa upande wao wametangaza kumsajili Prince Dube, lakini kabla ya Dube, Clatous Chota Chama alikuwa tayari ameshamwaga wino, mchezaji ambaye alichezea Simba Sports. Lakini kuna taarifa zinazungumzwa pia Jean Baleke, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao pengine tutegemee kuwaona ndani ya Young Africans msimu ujao. Lauzinho, usajili ambao anaufanya Yanga mpaka sasa hivi, una kipi cha kuzungumza? Unaona nini ndani ya Yanga?
Naona tu kwamba mastaafu wanazidi kuongezeka katika klabu ya Yanga. Kama mstaafu wa kwanza ameshaanza kutambulishwa au Kapi kutoka Mashudu au kutoka Azam FC, Prince Mpumelelo Dube. Unajua Azam FC mpaka wakamwacha yule mchezaji, ujue ni Kapi. Dube ni mchezaji wa kawaida. Dube ni si mchezaji, wewe ni mchezaji gani ambaye anakaa takriban misimu mitano sita hajawahi kuwa hata mfungaji bora? Hata yule chini ya mfungaji bora ni nafasi ya pili au ya tatu hatujawahi kumuona. Alafu unajinadi kwamba una mchezaji mzuri. Dube ni mchezaji wa kawaida na sio mchezaji wa kutisha. Nadhani ndugu zetu sasa hivi washaishiwa na wanasajili kwa hamasa. Na ukija upande wa pili pia wamemsajili Clatous Chota Chama ambaye ni mzee kutoka Simba. Maana Simba iliambiwa na timu wazee, lakini huko huko kwenye wazee ndo wameenda. Cha kustajabisha na kitu ambacho kinanishangaza, ambao waliimbwa ni wazee ambao waliambiwa ni wachezaji ambao hawafai. Leo hii ni thamani kwa Yanga. Watu watoka na vibwebwe, wamejifunga kanga, watoto wa kiume wazunguka barabarani na vigoma kwenda kumshangilia mtu ambaye anaelekea kupata redundancy, kustaafu mpira miaka 35, ukiongeza na mitatu ile ya kudanganya minne anaenda 38, aikaribia 40. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili kwao mzuri kwa wastaafu. Kwetu sisi tunaona tunashukuru kuondolewa makapi, kuondolewa lile janga ambalo au virus ambayo baadaye ingekuja kutusumbua, kwa sababu ni virus ambayo inatoa data nyingi kwa Simba mpaka tukachukua 5 tumeitoa. Na ukija upande mwingine kwa Jean Othos Baleke, mtoto wa Nuksi, alikuwa po Simba akaerudi kwao. Hivi kweli TP Englebert Mazembe wanaweza kukutoa ikiwa ni mchezaji? Maana yake kwamba mchezaji alikuwa Simba aliambiwa bana huyo si mfungaji si nini, lakini kwao ana thamani. Leo Baleke katoka Simba kaenda zake TP. TP wakamwona huyu hafai, wakampeleka sijui Libya sijui wapi huko kwenye ligi ya vichochoro huko. Wamemrudi, wamechukua Kapilao, wamelichukua hapo mstaafu mwingine. Ujue kwamba timu ya Simba ni kubwa. Timu ya Simba ina wachezaji wenye thamani wa maana, ambapo wakiachwa kuna timu ambao hawana skauti, kazi yao ni kularada tu, kazi yao ni kuvibwebwe vingi, kuingia Instagram kutafuta wachezaji wa Simba, kuangalia walioachwa. Na tena ngoja niwape historia. Kuna wachezaji, ngoja nikutajie takriban wachezaji ambao waliachwa na Simba, hao wajomba wakawachukua.
Young Africans kwa macho.
Na kuanzia kwa Emmanuel Okwi, naja kwa Mistambwe, naja kwa huyu nani huyu Jeras Mkude, Efua Moisi. Kaachwa yule, sio kama kwa nini, umeweza mkataba ameachwa. Bora hata kusema kwamba ana mkataba, wamemnunua. Yaani hilo ni kapi. Tunakuja kwa Chama mstaafu. Tunakuja kwa huyu nani John Baleke. Tunakuja kwa nani walimchukua pia nani huyu Kaseja. Umeona? Na pia nasikia wanawatia hata kumchukua Onana. Kapi jingine.
Eh?
Wanatia hata kumchukua Onana.
Unaona umemsahau Magician Augustine Okra.
Okra, yule mlevi. Mlevi pia yule pia alimchukua. Umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo Simba wakiacha wachezaji wao wanachukua. Kwa hiyo bana, yaani mimi wananishangaza sana.
Unataka kusema kwamba Young Africans wao hawana scout, scout yao iko Simba.
Nyuma mwiko Maxi Mpia Nzengeli ilikuwa ni mchezaji aje Simba. Pacome Zouzoua tena tunashukuru pia kutuondolea mstaafu, maana miaka 38 na 40. Ukija yule nani Aziz Ki, yote ilikuwa ni scout ya Simba. Sema kulikuwa kuna vidudu mtu wamepeleka taarifa, jamaa wanapita nao. Yaani hao katika wachezaji waliobahatika labda ni Aziz Ki na Nzengeli. Hao wawili kidogo na huyo Zouzoua kidogo ambaye ni mstaafu anaelekea kupewa mafao yake NSSF. Lakini hao wengine ni wazee ambao wanachangamka. Ujue kwamba Simba ni timu ambayo inatafutia scout nini Yanga. Sasa nyuma mwiko sasa hivi wanapata shida. Sasa hivi bosi anampa mtu ticket go and return. Takriban milioni 10, milioni 5 hiyo ya tiketi tu. Mshahara wa mtu huyo nyuma mwiko kule. Anapewa mtu kwenda Dubai.
Enda na sio kama anasaini kama mchezaji huru,
Usajili wa Kibabage.
anavunjiwa mkataba huo. Usajili wa Kibabage ni tiketi ya nini? Ya Okejepha kwenda Dubai na kurudi. Yaani ule katoka Dubai, katoka kwao, kenda Dubai, karudi, usajili wa Kibabage, alafu anaenda tena kwa bosi. Wanaenda kuongea kwamba bana sisajiliwa atakuwa ufanye hichi na hichi, alafu anaenda kwao, alafu anarudi pre-season. Yaani hapo takribani milioni 20 mtu katumia, mshahara wa mtu na mkataba wa mtu ale sajiliwa pale nyuma mwiko. Kwa hiyo ili ujue kwamba ile timu kubwa sasa hivi tunafanya usajili wetu kimya, ndio maana wanapata tabu. Ndio unasikia Boka yule wanamtaka, Wauno wamepita naye, TP Englebert Mazembe. Wao wanasuasua Joyce yule Mona Lisa sijui wamemwachia sasa hivi wanasua, wanataka wamrudishe. Alafu Muuni Debora anamtafuta, bana Lomalisa yuko wapi? Joyce yuko wapi? Wana wamemwachia na sasa wanasuasua wakamsajili Kibabage.
Kwa hiyo unataka useme kwamba kusajiliwa kwa Clatous Chota Chama ndani ya Young Africans pamoja na Prince Dube, lakini pia kama ambavyo taarifa zinasema ya kwamba Jean Baleke naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao watasajiliwa ndani ya Young Africans. Tunasema kwamba ni usajili ambao hauna maana na hausio wa kuwasaidia chochote Young Africans.
Mimi naona wamletea vifurushi tu le Gamondi. Gamondi unajua sasa hivi yani anapata shida kwa sababu kuna usajili mwingine ni wa hamasa kama huyo Chama. Gamondi sidhani kama alikuwa kwenye kumtaka nani?
Chama mlikuwa mnamtaka, lakini amewaumiza moyo mwamba wa Lusaka.
Nani? Aliyemuumiza moyo ni shabiki ambaye hajui umuhimu wa wachezaji. Hamna mshabiki mwenye akili zake akaumiza moyo na Chama. Mtu ambaye kwenye dabi yote sijui kama ana goli hata moja. Wewe mchezaji gani ukicheza na Al Ahly macho amekutoka, ukicheza na Jwaneng Galaxy dabi na kushinda hata goli moja, anakuja kufunga okra. Ushindwe Chama miaka yote unatesa. Alafu uje kusema mchezaji atuume. Mchezaji anakuja kutuuma mchezaji mzuri, mchezaji wa maana. Maana yake kwamba mchezaji mwenye thamani kubwa ndo atuume. Lakini yule kaletea sawa heshima Simba. Lakini thamani yake ishaisha kwa muda wa kukaa Simba. Sisi Simba tukimtaka mtu, hebu nisikilize. Simba akimtaka mtu asubiri mpaka afike timu ishi. Anamalizana naye mapema. Issue inaendelea nini? Inamalizika. Kwani miaka yote silikuwa wao nyuma mwiko na msajili, lakini end of the day wamkutana.
Kwa hiyo unataka kusema mwaka huu wamesajili magarasa, yani wameokota okota.
Hiyo ni okota okota, ni zoa zoa. Sasa hivi inaitwa Zoa Zoa FC. Zoa Zoa FC. Yule afisa habari wao kumuelewa tu. Yule ni Simba ujue.
Nani Alexander?
Afisa habari wa simjui wa nyuma mwiko si wapi sijui jina lake, lakini yule ni Yanga. Yule ni Simba. Pale Yanga yupo tu. Yule anawakashifu wale ndugu zake, kuwakashifu kwa maana yake kwamba kuwaonyesha kwamba wamefanyaje, wamesajili zoa zoa, yani wanabeba beba, maana yake wanabeba beba.
Wanaita timu yao Madrid bwana.
Madrid
Nyie si mlijiita Bani na nani na Barcelona, wao wanajiita Madrid.
enda watoto wadogo kina Mbappe watuletea wazee ende Madrid.
Eh.
Madrid asajigi wazee. Madrid wanasajili da mchanga. Kwa hiyo ile ni timu ya wazee wastaafu.
Akawa na hasira hivi.
Na so nimepanic naona raha na paniki vipi babu, na Okejepha huku naoa hapa na Mukwala kule na huyu anaye Joshua Mutale nyuma na Noma.
Nikawa umepaniki baada ya vyuma kutua Young Africans. Lakini
Sasa hapo ni kasirike na nini?
kwa Mkude mlisema hivyo hivyo kwamba bwana gari la mkaa kaenda Yanga na kiwasha.
Lile ni garasa, na garasa kama lile ni wajibu kuliacha. Hebu niambie takriban mechi ngapi amecheza pale tangu afike ile timu?
Kaongeza mkataba tena.
Au muongezee sasa, wana mchezaji gani anataka msajili? Hebu niambie wana mchezaji gani atamleta pale msajili kama sio kuongezea mkataba au nini wastaafu. Wao waendelee, tuna wastaafu. Sisi walituambia tuna wastaafu tukawapangusa. Waendelee pia na washauri, Onyango yupo yule, wamsajili wamuongezee kwenye beki ya kati pale.
Eh?
Wamuongezee Onyango.
Kwa sasa hivi wakikutana Simba na Yanga maana yake kwamba watoto wacheza baba zao au?
Wakikutana Simba na Yanga, TFF wawe makini. Gari zipite katika milango sahihi inayopaswa wachezaji kupita. Wachezaji wasishuke nje ya uwanja, waingie na gari moja kwa moja. Alafu faini, yani timu yoyote ikiingia kinyume cha nini? Cha taratibu za nini za mpira. Yaani ipokonywa pointi hizo tatu, ndio hapo utakuta Yanga hawezi kumfunga Simba. Lakini watamfunga Simba endapo ataruka ukuta, wakaingia nini kwenye uwanja, gari litapita tupu.
Kuna wakiruka ukuta na wakipita milango mingine shida iko wapi?
Sasa uone hapo wewe mchezaji wa kawaida mtu aruka ukuta, maana yake si shirki. Maana yake ni nini? Si kwamba sheria zisizohitajika. Mnaenda mwaga mwaga unga wa kabisa wachezaji wa mwaga mwaga unga nini?
Chezeni mpira, boli litembee. Mnatuaibisha bana watu, timu yetu, unajua ligi yetu inatazamwa na watu wengi. Mkituletea habari za ajabu, ndio maana nikamwambia TFF wameleta hiyo sheria. Sheria sasa hivi sio ya kupigwa, sio watu milioni 5, sio milioni 10 watu watalipa, kuna watu wana hela. Sasa hivi pointi 3 ukileta kiashirio chochote cha kusajili watu, maana kazi yao kuongeza watu mikataba kwenda kuchukua mataulo kwenye magoli. Sasa hivi wakiongeza wachezaji wao mikataba kwenda kuchukua mataulo kwenye magoli, au yani kata pointi 3, usichukue hela, kata pointi hizo, ndio wataona uchungu wa kufanyaje, wa kufanya yale mambo ambayo hayahitajiki. So wachezaji mpira, wachezaji wanaenda mtu kipa taulo la kujifutia, mnaanza ushirikina, mnaanza kulitoa mambo gani? Hatuaminiani. Mpira ni kuaminiana pale kwenye pichi, ubora ndio utazungumza.
Bwana Azinho, shukrani.
Asante sana.